Mheshimiwa Francis Atwoli.
Bas, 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 musiseme. Nataka kuambia kitu kimoja, lakini
Papa Atwoli, wanasema kabla usema wanataka kusikia the word.
musiseme.
They want to hear the word.
Bas, bas, bas. Sasa kama Ruto atakuja hapa na muje kwa wingi namna hii kwa mkutano yenu, nyinyi mtakuwa washenzi sana. Bas, bas, wacha niseme nimalize haraka. Sisi na nataka kuambia watu wa Sugoi na watu wale wanaitwaje wale watu wa Kenya Kwisha. Mnajua watu wa Kenya Kwisha? Nataka kuambia kuanzia saa hii, kuanzia sasa, na nilisema zamani Ruto hatashinda kura kwa ajili ya ufisadi wake, na mtu ambaye anaweza kuokoa nchi ni mtu mmoja, anaitwa Raila Amolo Odinga. Yule mtu, sikizeni vizuri, kama una radio ulisikia mtu mmoja kule Sri Lanka, president alifukuzwa na wananchi kwa ajili alikuwa anatumia hiyo siasa ya wilibaro, siasa ya economic model ya bottom up ambaye haiwezi kufanya, ya kuahidi wananchi vitu ambavyo haviko. Leo wamemfukuza, na huyo ndio Ruto. Na watu wa Sugoi na watu wengine niliwaambia wakate miti kwa ajili kukifikia tarehe 10 mwezi ujao redio itatangaza asubuhi na Ruto atajinyonga. Niliwaambia hivyo. Na mimi nataka kuambia wao pia, wao hiyo grupu hiyo pia isoe sauti ya Raila Amolo Odinga. Na sisi kama wafanyikazi, mimi najua wengi wenu ni wafanyikazi, nimesumbuka na nyinyi sana. Nimesumbuka na nyinyi sana, mambo hali ya mshahara, mazingira ya wafanyikazi, hata zile sheria za leo waajiri hawataki kusikia. Mtu ila atatuokoa na wafanyikazi walinituma kwake ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka kuachia hapo, kura yako ni haki yako na usiuze. Shanzi sana nyinyi.
Mheshimiwa Peter Kenneth, sekunde 0. Peter Kenneth, sekunde 0.